Na vikosi vya Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans basi ndio kama hivi, ambapo inatabiriwa kuwa kwa upande wa Simba ambao ni mabingwa watetezi ataanza pale golini Aishi Salum Manula akilindwa vyema kabisa na Shomari Kapombe, Pascal Wawa, Joash Onyango, Mohamed Hussein Tshabalala, na katika upande wa kiungo atakuwepo Clatous Chota Chama, Tadeo Lwanga, Bwalya pamoja na Luis Miquissone. Katika upande wa ushambuliaji atakuwepo Chris Mugalu pamoja na John Raphael Bocco akiwa ndio nahodha wa mchezo wa klabu hiyo ama wa timu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, na mfumo ni 4-4-2. Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans watawakilishwa na Farouk Shikalo akiwa golini akilindwa vyema kabisa na Kibwana Shomari, Lamine Moro, Bakari Nondo Mwamnyeto na Adayum Saleh. Katika upande wa viungo sasa, hapa ndio watakiwa wakiwa wamejaa, atakuwepo Mukoko Tonombe, Zawadi Mauya, Tuisila Kisinda, Fei Toto, Deus Kaseke, na upande wa ushambuliaji atakuwepo mmoja tu ambaye ni Yacouba Songne. Mfumo ni 4-2-3-1. Ndio mfumo ambao Yanga watakuwa wakiutumia katika kukabiliana na wekundu hao wa Msimbazi.